Bimeja, wapinzani wenu na watani wenu wa jadi, wekundu wa Msimbazi Simba, wao wakifanya vibaya kwenye timu hususan mashabiki wakija hapa kina mchungaji anakuambia sisi tunajenga kikosi. Kwa upande wenu, endapo mkitolewa katika michuano hii, mna kipi cha kujitetea huko mtaani?
Hakuna cha kujitetea isipokuwa ni mchezo. Hawa jana nilikuwa namwambia hapa ni kwamba hawa huwa nawaita mazombi, yani mashabiki wa design ya mchungaji na wenzienzio wenye kaida hiyo kwamba wanafikiri kwamba unapokuwa shabiki basi lazima uwe mjinga. Yani usijue, yani utoe akili yako. Unapokuwa shabiki kitu kikiwa kizuri unasema. Umeelewa? Kwa mfano kama mimi kuniambia mchezaji wa Simba Baba Shabalala, siwezi kukwambia mbaya wakati najua ni mzuri. Sasa wenyewe wana ushabiki kwamba hawajui mazuri ya timu nyingine. Ukweli ni kwamba mimi siwaombei mabaya. Upinzani dhidi mimi binafsi, acha mashabiki wengine. Upinzani wangu mimi na Yanga tunapokutana wenyewe. Yani Simba na Yanga zinapokutana zenyewe ndio kuna upinzani. Lakini nje ya hapo, yani Simba akakutana na mwingine huko, mimi wala sina chuki. Mimi binafsi sijui mashabiki wengine wanaichukuliaje, lakini tukikutana ile Simba na Yanga, Yanga na Simba, pale mimi ndio huwa naumia kwamba timu yangu Yanga ikifungwa na Simba naumia. Hii sio kiushabiki mandazi au ushabiki kahawa.
Ndio.
Kwa wapenda mpira nao nadhani watakuwa wanatuombea na sisi hapo Jumamosi tufanye vizuri angalau timu mbili tuweze kuwakilisha kwenye robo finali.
Yani una imani kabisa Simba inakuombeni Yanga muende katika robo
Meja.
Of course mimi nazungumza kwa wacheza, kwa sikiliza ujue sisi Tanzania hapa tumegawanyika.
finali?
Wewe unaweza ukawa unapenda cheusi, mwingine anapenda cheupe. Kuna watu ambao wanaweza kuiombea Yanga ipate nafasi na kuna wengine hawawezi, kwa sababu jana nilimsikia Wakanda na ilileta gumzo sana mpaka sehemu zetu za kahawa alivyosema kwamba endapo Yanga tutafika robo finali na Simba wakaishia robo finali, maana tutakuwa tumewapiga gap kwenye rank za CAF. Kwa hiyo hao wanaosikia hivyo mashabiki kahawa hawatapenda kuona si tukivuka hatua. Lakini kwa wale mashabiki wa mpira, kwa sababu unaweza ukawa shabiki wa Simba au Yanga lakini ukawa pia shabiki wa mpira, naamini watakuwa wanatuombea na sisi ili tuweze kutinga robo finali ili mambo mengine yaendelee, kwa sababu nadhani ni sifa kwa taifa.